Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Ni wakati mwingine tena mtumishi wako Bishop Adam Jo Mwakimage tumesimama tena kwa ajili ya kuleta andiko hili. Kuna mambo kadhaa kama watumishi wa Mungu ambayo Mungu amenisemesha kupitia kitabu cha Yohana Mtakatifu, namna ambavyo kama Mkristo ambaye Yesu amekutoa mahali, amekuingiza katika uwepo wa Mungu, alafu na namna ambavyo wingi kubwa la watu wanachomoka kwenye uwepo wanakwenda kupotelea tena kwenye mazingira mengine. Tunajifunza kwenye kitabu hicho cha Yohana Mtakatifu sura ile 21, ni mazingira ambayo Yesu alikuwa anamuulizia Petro kwa sababu fulani fulani ambazo tutaziona hapa. Aliuliza maswali matatu akimuuliza Petro kwamba je, Petro kweli unanipenda? Kwa sababu maswali yale yalikuwa na mantiki kubwa. Kwa nini alimuuliza Petro kwamba Petro unanipenda? Katika upendo kuna mazingira ambayo unatakiwa kumuonyesha mtu ambaye unaonyesha kwamba unampenda, mbali na maneno ya mdomo, lakini viko vitendo. Wakati mwingine nilikuwa naenda mbali sana nikivuta picha ya mtu ambaye hawezi kuzungumza. Unajiuliza huyo mtu alizungumza lugha gani mpaka akapata mchumba? Alizungumza lugha gani mpaka akaingia kwenye mahusiano? Kwa sababu hatuwezi kutamka neno na kupenda, lakini bila shaka kuna vitu alivifanya vya wazi ambavyo vilimwaminisha upande wa pili kwamba huyu mtu kweli anampenda. Sasa Yesu tunaona pia anasimama na lugha hiyo akiuliza kwa Petro, je, Petro kweli unanipenda? Alimuuliza mara tatu. Lakini ngoja nikupeleke kwenye neno, utakuja kuelewa kwa nini tunataka kujifunza neno hili hapo. Biblia inasema Yohana Mtakatifu sura ile ya 21 inasema, baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena katika wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia, na akajidhihirisha hivi: Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha, na Nathanieli wa Kana wa Galilaya, na wana wa Zebedayo na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwepo pamoja. Simoni Petro akaliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tunakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufukoni, walakini wanafunzi hawakutambua kuwa ni Yesu. Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakamjibu, la. Akawaambia, tupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa jarife, na sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana. Naye Simoni Petro aliposikia kwamba ni Bwana, alijifunga vazi lake, maana alikuwa uchi, akajitupa baharini. Na hao wanafunzi wengine wakaja katika mashua, nao hawakuwa mbali na nchi kavu, yapata dhirii 200 huku kulikuwako lile jarife lenye samaki. Basi walipokuwa pwani, wakaona huko moto wa makaa na juu yake pametiwa samaki na mkate. Yesu akawaambia, leteni hapa baadhi ya samaki mliowavua sasa hivi. Basi Simoni Petro akapanda chomboni, akalivuta jarife pwani, limejaa samaki wakubwa 156. Na ijapokuwa ni wengi namna hivyo, jarife halikupasuka. Yesu akawaambia, njoni mfungue kinywa. Wala hakuna mtu kati ya wale wanafunzi aliyethubutu kumuuliza, u nani wewe? Wakijua ya kuwa ni Bwana. Yesu akaenda akatoa mkate akawapa samaki vivyo hivyo. Ndivyo mara ya tatu Yesu alijidhihirisha kwa wanafunzi wake baada ya kufufuka katika wafu. Basi alipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, je, Simoni Bar-Yona, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha wanakondoo wangu. Akamwambia tena mara ya pili, Simoni Bar-Yona, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Akamwambia mara ya tatu, Simoni Bar-Yona, wanipenda? Petro akahuzunika kwa vile alimwambia mara ya tatu, wanipenda. Akamwambia, Bwana, wewe wajua ya kuwa wewe watambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wa Mungu, nimekuja na somo hili. Kuna mazingira ambayo nataka tujifunze leo kulingana na andiko hili. Maandiko yanasema hawa watu kabla Yesu wakati anaanza huduma yake Aliingia kwenye maombi akaomba ili Mungu ampatie watu hawa 12, akawachagua mitume 12 ambao ni wafuasi na ni wanafunzi ambao walitamani kuweka vitu ndani ya maisha yao kwamba hata kama ikifika siku yeye ameondoka, ameacha huduma ya Mungu katika mikono salama. Na tunaona wakati wa kufufuka kwake aliwaambia akasema waende mahali watulie, wamsubirie hapo, atakuja kuwatokea, atakuja tena ajidhihirishe kwao, baada ya siku tatu atafufuka. Lakini maandiko yanasema wakati amekuja kufufuka, kuna mahali alipowaelekeza mahali wakae, wasubirie, wamsubirie hapo, na Yesu akawa anawatokea baada ya siku, anawatokea baada ya siku, anawatokea. Lakini bado tunaona mazingira ya Petro anakuja na wazo la kwenda kuvua samaki tena. Yesu nakumbuka katika wito wake alipoitwa, akamtoa kwenye bahari na akamtamkia, akamwambia kuanzia sasa Petro utakuwa unavua samaki, hutavua samaki tena, bali utakuwa unavua watu. Lakini katika hoja hiyo, nini nataka kusema? Tunamuona hapa Petro kwamba tayari amekubali wito, ameingia na amekubaliana na Kristo kwamba sasa ameachana mambo ya uvuvi wa samaki, ameingia kwa habari ya kumtumikia Mungu moja kwa moja. Lakini baada ya changamoto kuona Yesu Kristo amekufa, tunamuona tena hapa anasimama, anaanza kuwaambia wenzake mahali ambapo Yesu amewachomoa watu, watoto wa Zebedayo walikuwa wavuvi, amewachomoa kwenye uvuvi, amewaleta kwenye utumishi. Lakini hapa anakuja na wazo tena la kurudi kwenda kuvua samaki. Jina la Bwana libarikiwe. Na kati ya hilo ndio lilipelekea mpaka Yesu Kristo aulize mara nyingine, ajue kama kweli huyu mtu anampenda mara. Leo kuna watu wa namna hiyo ambao tuko katika huduma, lakini baada ya changamoto kutokea, mtu unaanza kufikiria kazi zako za zamani, unaanza kufikiria biashara zako za zamani, unaanza kufikiria kilimo chako cha zamani, unaanza kurudi kwenye mazingira yako ya zamani. Watu wa Waswahili wanasema unaanza kutafuta koloni lako la zamani, mahali ulikuwa unaokota 200 200, mahali ulikuwa unafanya kama ni mambo ya kupiga pesa, unatafuta tena mianya tena hiyo ya udalali, namna tena ulikuwa unafanya zile shughuli zako za janja janja, unaanza kufikiria tena namna ya kurudi kwenye pilika pilika zako za zamani. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Mungu hilo halimfurahishi. Na mimi sitaki kutembea kwenye teolojia ya wengine, lakini narudi kubaki hapo. Mimi naamini kwamba Yesu aliona katikati ya wale. Nilikuwa najiuliza kwa nini Yesu hakuuliza hao wengine waliotaja majina pale. Maana Biblia inasema walikuwepo hata watoto wa Zebedayo, alikuwepo pale akina Nathanieli, walikuwepo wengine pale, lakini kwa nini hawakuulizwa wale? Anaulizwa Petro. Anaulizwa Petro kwa sababu alikuja na hoja. Leo tuna wingu la watu kanisani. Unaweza kukuta watu wako kanisani wakati wa ibada, yeye anaanza kufikiria habari ya vikoba, anaanza kuanzisha miradi mingine mpaka watu wanaondoa kwenye uwepo. Na nataka hili niliseme kama mtumishi wa Mungu. Leo kuna makanisa ambayo mpaka sasa wamehamisha vikoba vimeingia kanisani. Kama wewe hujasikia, mimi nimeona kuna makanisa yanaendesha mpaka vikoba makanisani. Mahali pa ibada, mahali pa kumcha Mungu, mahali pa utukufu. Leo watu wamegeuza ni mahali pa kuendesha mambo ya vikoba. Hiyo wanaita si ndio vikoba si nini, wanaendesha vikoba kanisani. Sasa je, hilo ndio kusudio la Mungu kwamba aliandaa kanisa kwamba wafanye biashara, wafanye mambo ya kukopeshana, wafanye mambo ya kwenda kufanya mambo ya vikoba ndani ya kanisa la Mungu, mahali ambapo haitakiwa wafanye maombi, wafundishane mambo ya Mungu, mambo ya rohoni. Leo wamegeuza mazingira ya ibada, wameanza kufikiria mambo ya kuokota hela ndani ya kanisa. Na hiyo ni tabia ambayo mpaka sasa mimi nafikiria kabisa kwamba Mungu atuhurumie na Mungu aturehemu. Kama watu kuna makanisa na wachungaji, maaskofu wanaendesha biashara hizi ndani ya nyumba ya Mungu, hiyo ni kitu kibaya na Mungu akihitaji. Na ndio Yesu alikuwa anauliza. Mimi naamini hapa sitaki kukaa kwenye theolojia ya watu, watu wamezungumza mengi. Wanasema ile aliuliza mara kwanza alikuwa anamaanisha Petro unanipenda, kuna upendo ambao umegawanyika mara tatu, kuna upendo wa agape, upendo si wa nini mwingine unaitwa, lakini mimi huko siko kwenye kuelezea mambo ya upendo. Mimi narudi pale kwamba Yesu alikuwa anamuuliza Petro kwa sababu ndiye aliyeliongoza kundi la Kristo kulitoa kwenye uwepo wa Mungu na kulipeleka baharini. Wangapi leo wamewatoa watu katika uhalisia wa kwaya, wamewatoa kwenye mambo ya ibada, wamewatoa katika utumishi, wamewapeleka kwenye mambo mengine nje ya utumishi, nje ya wito ambao Mungu alikusudia kuwapeleka. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nasema na wewe kama mtumishi wa Mungu kwamba tafuta mazingira ambayo kama ulikuwa unaendelea kama na mtindo huu wa Petro, watu wa Mungu wamekaa mahali Mungu alivyokuwa amewatoa. Wengine walikuwa maraya, Yesu amewaokoa amewaleta kanisani. Wengine walikuwa huko wafugo wanaendesha mambo ya baa, amewatoa huko amewaleta kanisani. Wengine walikuwa wanafanya biashara zao za kukopeshana huko nje na riba na nini, Yesu amewaokoa amewaleta kanisani.
Leo mnaanza kuendesha tena miradi mingine ambayo inaanza kuingiza watu tena mahali pabaya. Yesu anauliza, kweli wewe unaanzisha mipango hii, hivi kweli unampenda Mungu? Hivi kweli unampenda Kristo? Yesu akawa anauliza Petro, kweli unanipenda? Ikiwa mimi nilikusanya watu kwa gharama, nilikusanya watu kwa maombi siku 40 sijara, ili nimpate huyo nimpate Tomaso, ili nimpate huyo mwingine anaitwa nini? Anaitwa pengine Tomaso, anaitwa wale wote akina James, nimewatoa kwenye bahari, nimewaleta kanisani. Leo akina James mnaanza kuwarudisha tena kwenye bahari. Leo akina James mnarudisha tena kwenye kareti. Leo akina James mnarudisha tena kwenye mambo ya kidunia, mahali ambako Yesu amewatoa, mnaoingiza kanisani humo. Unapeleka wapi kanisa la Mungu? Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana Yesu akakasirika, akawa anataka kujua. Na kuna kitu kingine cha ziada ambacho nimekiona pale. Hawa watu wamevua samaki usiku wote hajapata kitu. Lakini Biblia inasema, nashangaa kitu ambacho Biblia inaelezea pale, nasema wamevua samaki na bahari yote wakati ule haikupata chochote. Lakini wanakuja ng'ambo, wanakuta Yesu ameoka moto na pana samaki na pana mkate. Nini unajifunza mtu wa Mungu hapo? Kwamba unaweza ukajisumbua na mambo mengi sana ya kutafuta maisha, kukimbizana uchumi, kukimbizana. Leo watu wengi wameacha kanisa kwa sababu ya kukimbizana maisha. Wameacha kanisa, wameacha kusali, wameacha kumtafuta Mungu kwa sababu wanatafuta maisha. Sasa hiyo ndio nasema unaweza ukapambana usiku kote, ukapambana miaka, ukapambana miezi, ukapambana miaka na miaka, usiokote chochote. Rudi kwenye wito ambao Mungu alikuitia, utaokota chochote. Maandiko yanasema Yesu bahari nzima hakupata chochote usiku wote. Alipata wapi samaki? Alipata wapi mkate? Lakini wamekesha pale bila kupata chochote. Wanakuja ng'ambo hawana chochote, wanakuta Yesu anaoka samaki na mkate. Haleluya. Mahali wamekesha, wameshindwa kuokota chochote, lakini unakuta mwanaume wa wanaume ana mkate na samaki anachoma. Unajifunza nini mtu wa Mungu? Tunarudi kwamba Mungu kumbe ana vitu vingi, si usitegemee tu bahari, usitegemee tu bodaboda, usitegemee hiyo bajaji, usitegemee mambo ya mandazi, usitegemee mambo ya mkate. Unaweza ukaacha ibada ukakimbia kutafuta hela, usiokote chochote. Mungu anakuonyesha kwamba ukimtegemea Mungu hata pasipo hivyo vitu unavyokimbiza navyo, hey, bila hivyo vyote vyanzo unavyokimbiza navyo, kumbe bila hata hiyo Mungu anaweza akakupa mkate, akakupa mkate, akakupa samaki, ukala na ukashiba. Kuna mahali Yesu alikuwa anawaambia watu, anasema hamuoni Mungu anavyojali mpaka ndege hawalimi, hawapandi, hawafanyi nini, lakini wanakula na kusaza. Bwana asifiwe sana. Leo watu wamekuja na mafundisho ya kufundisha watu habari, sijui kanuni 10 ya kuwa milionea, kanuni 20 za kuwa milionea, kanuni 10 za kuwa milionea. Na unauliza huyu anayefundisha leo ana mabilioni mangapi kwenye akaunti? Ni tekniki ambazo adui anaanza kuzileta kanisani leo za kuwachomoa watu kwenye ibada waanze kuwa busy na maisha. Baada ya kufundisha mambo ya Injili na kumwamini Mungu, wameanza kufundisha mambo ya uchumi leo kanisani, na watu wanasikita vichwa. Wanasema huku ndo kwenye uchumi. Leo wanakimbizana kwenye vikoba, wanakimbizana kila mahali. Wameacha ibada. Leo majumba ya ibada yamekosa watu kwa sababu wote wamekimbilia kwenye vikoba. Wamekimbilia kwenye nini? Kwenye hiyo mambo ya kutengeneza pesa. Bwana asifiwe sana. Hayo watu wa Mungu. Inaumiza. Ndio Biblia inasema Yesu aliumia akamfesi Petro na akasubiria wakati Petro anakata, akamkabia, anasema Yesu akakata mkate akawa anampa na samaki. Anapokula samaki anamuuliza Petro, hivi kweli unanipenda kuliko hutu tusamaki? Na mimi nauliza, hivi unampenda Yesu kuliko tusamaki? Au unampenda kweli Mungu kuliko hayo mandazi? Unampenda Yesu kuliko hicho unachokifanya? Yaani unampenda Mungu kuliko hivi, unapenda hivyo vitu kuliko Mungu, kumpenda Mungu. Yesu akauliza kisa Petro, hivi unanipenda kuliko hawa samaki? Lakini watu wanasema hawa, labda wanasema hawa wenzake. Mimi nasema hapana. Kilichomfanya atoke kwenye ibada ilikuwa ni samaki. Kwa hiyo Yesu anauliza asema, unanipenda kuliko hawa? Anakata samaki anakula, anasubia na meza tonge la kwanza. Anawe Petro, hivi unanipenda kuliko samaki? Anakata tonge la pili. Anamuuliza swali la pili, Petro, hivi kweli unanipenda kuliko hawa? Mara ya tatu, unanipenda kuliko mkate? Na mimi nakuuliza, kama ni kazi yako, kama ni biashara unaifanya, kama ni chochote Mungu anauliza, unapenda hivyo unavyovifanya kuliko Mungu? Na Mungu alivyokuwa wa ajabu, unaweza ukakesha kama walivyokesha hao jamaa, walikesha usiku wote hawakuokota chochote. Na mimi nataka nikuhakikishie, kama Mungu amekusudia ukae kwenye huduma, huko ndo kwenye baraka zako. Ukiacha huduma ukaanza kutafuta bajaji, bodaboda kuendesha mtaani, umeacha ibada. Nataka nikuhakikishie hutaokota chochote. Na kama umeacha ibada, wewe ni mtumishi wa Mungu, labda ni mwimbaji, labda ni mhubiri, umeacha huduma kwa ajili ya kutafuta maisha, nataka nikuambie hutaokota chochote. Niko hapa kama mtumishi wa Mungu na mimi si nabii na sikutamkii laana, lakini nataka nikuambie kabisa umetoka nje ya mstari na hutaokota chochote. Rudi kwenye nafasi yako. Rudi kwenye nafasi yako.
Rudi kwenye nafasi yako, hutaokota chochote. Hata kama umesoma na degree, hutaokota chochote na elimu yako haitakusaidia. Hata kama wewe ni mtoto si wa nani na nani na nani, hutapata chochote. Na kuhakikishia, madamu Mungu akikuhitaji, Mungu akikuhitaji, ukae kwenye position ambayo Mungu anataka, alafu ukaacha kwa sababu ya mkate, ukaacha huduma kwa sababu unafikiria kwamba ukiendelea kuwa mchungaji, wengine wanasema wachungaji ni maskini, wachungaji hawana chochote. Kama ndio wito Mungu amekuitia kwamba usiokote chochote kwa njia hiyo, kubaliana nalo, maana huko ndio usalama wako. Lakini ukijilazimisha kwenda kuvua samaki, hutaokota chochote. Yesu akawaambia akasema, leteni samaki. Wakasema hatuna chochote, tumekesha, tumejitabisha bure. Nataka nikwambie utajitabisha bure. Hiyo huko unakokimbilia utajitabisha bure. Unakuta ni Jumatano watu wamepanga mambo ya ibada, watu mnaacha ibada, mnakimbizana mambo ya kazi, hutapata chochote. Huko unakokimbizana huko kwenye vikoba wapi, hutapata chochote. Mwisho utashangaa mmechanga michango siku ya kuvunja kikoba, unashangaa mwenzenu ameshakula zote hela. Mnabaki na kopo tupu mnatazama. Na kumpeleka polisi, hata mkimpeleka hata hawapa hizo hela. Mtabaki na kesi ambazo zitawasaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Rudi kwenye nafasi yako. Petro Mungu akamuuliza, unanipenda kuliko hawa? Mara ya kwanza. Anamuuliza mara ya pili, unanipenda kuliko hawa? Anakaa tena anauliza mara ya tatu, unanipenda kuliko hawa? Anafika mahali Mungu anataka kujua kama kweli unampenda, kwa sababu kama nimetangulia kusema, upendo ni vitendo. Huwezi kukimbia mahali ukasema nampenda mtu, hata ungesema mara elfu. Japo kuna watu wengine kwenye mambo ya mahusiano anataka mtu amwambie kuanzia asubuhi, I love you, I love you, I love you, hata mara elfu. Hiyo haisaidii kama vitendo vyake havionyeshi kama nakupenda. Haleluya. Mungu anahitaji upendo wa vitendo. Anahitaji kama unampenda Mungu tukuone asilimia zote. Biblia inasema mpende Mungu wako kwa akili yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa mali zako zote. Lakini hatukuoni kwenye nafasi ya upendo. Mungu anauliza. Na akawauliza Waefeso, kitabu cha Efeso katika kitabu cha Ufunuo, anasema uko wapi upendo wako wa kwanza? Mbona umeacha upendo wa kwanza? Wengi walianza kumpenda Mungu mapema walipokuwa wanaokoka na furaha. Petro alikuwa na furaha, akaacha nyavu akakimbia akamfuata Kristo, wakatembea kule na kule. Yesu anakufa, anaamua kuja na wazo la kurudi tena kwenye kuvua samaki. Shetani ashindwe. Huyo shetani akupeperusha. Unaacha ibada, unaacha kumtukuza Mungu, unakimbilia kwa ajili ya kutafuta maisha. Nani kuhakikishie? Utahangaika usiku kucha, hutaokota kitu. Utahangaika usiku kucha, hutapata lolote. Utahangaika kila wakati ukitafuta huku na kule, hutapata mpaka utakaporejea katika mikono ya Kristo. Ndipo utaanza kushuhudia baraka za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akusaidie mtazamaji wangu. Pengine kuna vitu ambavyo unakimbizana navyo, ukiangalia kodi unachanganyikiwa, ukiangalia watoto unachanganyikiwa, ukiangalia chakula unachanganyikiwa. Nataka nikwambie yuko Mungu aliye mfadhili wetu. Biblia inasema, Daudi anasema alikuwa kijana, sasa ni mzee, hajawahi kuona mwenye haki ameachwa na Mungu. Endelea kumtumikia Mungu. Haijalishi hata leo, hata kama unapita kwenye changamoto. Na Paulo akasema ni nini kitakachonitenga na upendo wa Kristo? Akataja pale ni njaa. Anajua njaa imewahi kuwatenga watu na upendo wa Kristo. Akauliza ni upanga. Anajua upanga ulipoinuka watu wakakimbia wakamwacha Kristo. Akauliza ni nini basi? Ni ugonjwa. Magonjwa wengine walipoumwa wakamwacha Mungu. Ni nini basi ambayo kinakufanya kikutenge na Kristo? Haleluya. Rudi kwa Kristo. Haijalishi mazingira ulionayo. Mtafute Mungu wako aliye hai. Mungu yuko ni wa rehema. Nami nitakuombea hata sasa rehema. Urudi mahali ambapo Mungu alikusudia. Huyu alimpa gharama Kristo kumtafuta tena kwenye bahari. Alijua amemaliza, amewatoa baharini, amemaliza, ametutoa kwenye ukahaba, amemaliza, ametutoa kwenye bangi, amemaliza, ametutoa kwenye ushirikina, amemaliza, ametutoa kwenye ukahaba, amemaliza. Leo unaanza kufikiria tena biashara zile, na uko kanisani, na unaimba kwaya, na wewe ni mtumishi wa Mungu, uko kwenye maombi, bado unafikiria kurudi kwenye maisha yako ya zamani. Mungu akurehemu. Na ni maombi yangu leo kwamba kila mmoja ambaye amesikia neno hili, Mungu akupake mafuta, Mungu akuinue na Mungu akurudishe kwenye position ambayo upo. Utakesha kutafuta kama hawa walihangaika usiku kucha hawakupata kitu. Wakaja kula samaki ambaye Yesu amemchoma pale na mkate ambao Yesu amekuta huko hapo nchi kavu. Lakini walivyovitafuta kwenye bahari hawakupata kitu, mpaka mara ya pili Yesu akaamua kuwaelekeza tena, rudi mahali pale, kuonyesha kwamba yeye ndo ana majibu ya maisha yao. Hata kama hawapo hapa, anasema nina majibu ya maisha yako. Hata kama hujapata kitu leo, lakini nina majibu ya maisha yako. Hata kama hujaokota jana, nina majibu ya maisha yako. Huenda wewe umehangaika mahali, kumbe Yesu anakuambia jibu liko hapa. Unahangaika upande ule, kumbe Yesu anakuambia njia yako iko hapa. Wangapi leo wametoka nje ya uwepo, wamekosa direction, wamesabika, wamekosa kila kitu, wamepoteza kwenye maisha yao. Kwa sababu gani? Wametoka nje ya direction. Rudi katika mikono ya Mungu, uone muujiza wa Mungu.
Rudi kwenye mikono ya Mungu uone maajabu ya Mungu. Rudi kwenye mikono ya Mungu upate hizo baraka. Kama unahitaji baraka, hutapata nje ya Kristo, utapata ndani ya Kristo. Maana Mungu ndiye mwenye kuinuliwa, ni Mungu mwenye kutajirisha, ni Mungu mwenye kubariki, ni Mungu mwenye kufanya mambo yote juu ya maisha yetu. Yeye ni kila kitu. Anasema pasipo yeye Kristo hamwezi jambo lolote, na hakika pasipo Kristo hamwezi lolote. Petro hakujua hilo, alidhani ana uwezo wa kwenda kuvua samaki tena kwa uzoefu alionao, namna alivyojifunza zamani, lakini hakupata chochote mpaka Yesu Kristo mwanaume wa wanaume alipofika akasema, leteni mlichokiokota nje ya mimi. Wakasema hamna. Wewe umeokota vingapi nje ya Kristo? Tuko hapa, wengine ni mashahidi, tumehangaika na vingi, hatukuokota chochote. Miaka mingi kaendelea kusogea, hatukuokota chochote. Tungedhani kama tungeweza kuokota, lakini hatukuokota kwa akili zetu. Leo tumeingia katika mikono ya Kristo, tunaweza tukahesabu vitu vilivyookota katika wokovu, vingapi tumeokota kwenye maisha ya wokovu baada ya kumjua Kristo, baada ya kumshika Mungu. Naweza nikakuonyesha hapa nimeokota, pale nimeokota, pale nimeokota. Huyu ni Mungu ambaye anatajirisha watu baada ya kukaa kwenye mikono yake. Leo kama unavua samaki nje ya Kristo, rudi kwa Kristo akupe majibu. Rudi kwa Kristo akuonyeshe njia. Rudi kwa Kristo akuonyeshe mwelekeo. Hutapata chochote nje ya Kristo. Na Yesu akasema, pasipo mimi hamwezi neno lolote. Hebu sema na mimi, neno lolote. Hamwezi neno lolote. Nje yake hakuna lolote utaweza. Unamhitaji Kristo sana, pamoja na kiburi ulicho nacho, pamoja na kudharau watumishi wa Mungu, pamoja na kumdharau Mungu ulivyo, lakini nataka nikwambie hutaokota chochote. Na Mungu ataendelea kukuangalia kama picha, lakini hutaokota chochote. Kumbe majibu yako karibu, kumbe ofisi iko karibu, kumbe ajira iko karibu, kumbe mchumba uko karibu. Utaendelea kuhangaika kwa sababu umemwacha Kristo mwenye kukupa dira. Rudi kwa Kristo akupe dira. Akamuuliza Petro, unanipenda? Mbona umeongoza kundi langu kupeleka tena mahali ambapo nimeyatoa? Leo wangapi wametoa watu katika uwepo wa Mungu, wamepeleka huko nje? Leo hata wale waimbaji wa kwaya sasa hivi wameacha, wamerudi tena kwa ni Bongo Flava. Baada ya kuimba nyimbo za Mungu wanaanza kuimba. Wengine sasa hivi walikuwa wanaimba zamani vizuri, sasa hivi wanaanza kuimba tena mambo ya yo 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 yo. Wanaanza kuimba tena mambo ya dunia, wanaanza kuimba tena mambo ya reggae. Zimeingia kanisani. Tunakwenda wapi kama watumishi wa Mungu? Rudi kwa Kristo. Rudi, Mungu akupe mafunuo. Hata kama unaimba, imba katika roho, imba katika Kristo, imba katika mpango wa Mungu, uone muujiza wa Mungu atakaokufanyia. Nje ya Kristo hutatoboa. Hawa hawakutoboa, wakamwambia usiku kucha wamekesha, hawakupata kitu. Lakini Yesu anakuta ng'ambo, ana samaki, ana mkate, anaoka. Sasa nikuulize, hata ukiniuliza leo, alipata wapi mkate? Alivua saa ngapi Yesu? Wavuvi wanakuja hawana samaki. Wanafika ng'ambo, wanakuta mzee ana samaki na mkate. Njoni tule. Nini unajifunza hapo, mtu wa Mungu? Kwamba kuna wakati unaweza kuhangaika na vitu usipate chochote, lakini Mungu ana mikate, Mungu ana majibu yako, hata bila kutumia nguvu, bila kung'ang'ana, bila kujitesa usiku kucha. Mungu ana uwezo wa kulisha kama alivyolisha Israeli miaka hiyo 40 jangwani. Walikula mana, wakala nyama, wakashiba, wakatosheka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Acha kumuona kama Mungu hana ofa. Mungu ana ofa za kutosha. Anaweza kukupa nafasi ambayo hukutarajia. Anaweza kupeleka mahali ambako hujawahi kuota. Na hata wengine leo tuko kwenye maisha yetu najua ni Bwana amefanya, kwa sababu nje ya Bwana hatukufanya chochote. Hatukuwa watu waliodharaulika. Hata kwenye familia ulikuwa huwezi kusema chochote ukasikilizwa. Lakini leo Yesu Kristo karudisha heshima. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka niombe na wewe mtu wa Mungu hapo ulipo, kama neno hili umelielewa na limekusaidia kwenye maisha yako, nataka niombe pamoja nao. Baba, katika jina la Yesu Kristo, angalia watumishi wako Bwana. Pengine wao waliingia pia katika mpango kama alivyofanya Petro, akashawishi kundi akarudi nalo baharini, wakafanya mambo tena Jehova kama zamani. Wale uliowachomoa kwenye ukahaba, uliowachomoa kwenye umalaya, wameanza kurejea tena katika uovu. Baba, warejeshe kwa neema yako. Naomba rehema kwa ajili yao, hasira yako isiwake juu yao. Maandiko yanasema, tazama wema wa Mungu, tazama na hasira ya Mungu. Bwana, ninaomba habari ya wema uendelee juu ya maisha yao, lakini habari ya hasira juu yao, e Mungu, yeyusha hasira juu yao, achilia neema yako juu yao, wasamehe watumishi wako sasa kupitia neema hii Baba, tayari wameanza kufikiria habari ya kurejea katika mikono yako Baba. Anaporejea kwa upendo kama Petro aliporejea, Bwana ukamkumbatia, ukammegea mkate, akala na samaki, walishe tena, wabebe tena kwa namna nyingine Baba. Walipokesha usiku kucha wakupata, lakini bado ukawapa, ukawaonyesha njia, ukawaambia pelekeni upande wa kuume, ndiko wakapata majibu na samaki wa kutosha. Maandiko yanasema wakapata samaki wengi na hata nyavu haikuweza kupasuka, lakini Bwana walikuwa ni samaki wakubwa, hata wakafika idadi Kwenye maandiko. Baba, ndivyo natamani kuona watumishi wako Baba wakitoka nje yako wasiokote, lakini wakirejea katika mikono yako waokote na kuzidi katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa kuwa iko neema ya kuokota, nasi tutaendelea kuokota tukiwa katika jina lako, tutaokota tukiwa nyumbani mwako. Hata mtumishi wako Daudi anasema hakika wema na fadhili vitanifuata. Tunakubali kupokea hiyo fadhili kutoka kwa Bwana katika maisha yetu yote. Asante Bwana Yesu, mbariki mtumishi wako Bwana nasikiliza, apokee neema hii katika neno hili. Baba, nguvu za Kristo zimsaidie aendelee kuongezeka na kuokota vingi katika maisha yake. Kama ni kazi hana, apate kazi akiwa ndani ya Kristo. Kama ni mke, apate mke ndani ya Kristo. Asiyekuwa na mume, apate mume ndani ya Kristo. Baba, wote wale Bwana wafanyie wema na fadhili zako juu ya maisha yao, katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen, amen. Barikiwa sana, tukutane tena wakati mwingine. Ni mtumishi wa Bwana Bishop Adam Jane. Mungu akubariki sana. Amen, amen.